Mambo mnaofeli, mnawasikiliza watu, majibu mnayo, hamtoi kwa maandishi. Ni shida. Ndio maana mnatoa room, anakuja alikuwepo Mongella, jibu lilikuwepo lakini mtu hakupewa maandishi. Amekuja Malima, jibu alipewa lakini hakupewa. Nimekuja Makalla na nitaondoka, halafu mwananchi yule hakupewa. Kwa hiyo huyu kazi yake kwanza anajua ukweli, lakini ana take advantage kwa sababu hatutoi maandishi. Mmenielewa mnakofeli? Yaani unajua sheria ipo, umetenda haki, toa maandishi. Mkiona huko nikipita nauliza, ehe, huyu vipi? Unasema huyo jambo lake tunalijua. Unakumbuka siku fulani mlikuja eh? Ndio, niliwaambia nini? Ulituambia kwamba kiwanja hicho kimemilikishwa kwa mtu mwingine na huyo ndio mmiliki halali. Mwananchi anauliza, je, majibu haya unayo? Anamwambia majibu aliniambia tu ya mdomo, lakini ungempa barua asingekuja, kwa sababu ya kwanza asingenieleza mengine mengi, atakuja kusema mimi bwana naona sijatendewa haki, nilishasikilizwa, majibu ya serikali ya manispani haya, tunaongelea habari ya majibu yale. Kwa hiyo msikae na majibu mkajibu watu kwa maandishi, kwa maneno, toeni kwa maandishi. Mmeelewa? Mtapunguza malalamiko na mtapunguza. Kuna watu wanapenda jambo ambalo ameshawahi kujibiwa, kila akiona uongozi mpya lazima aje, kila akiona uongozi mpya anaingia. Karibu we, Mungu ndo kakuleta na kwa hiyo wanakujibu, naambia hamna lolote, napita tu maofisini nazurura tu, hakuna kitu chochote, hajawahi kunijibu. Sasa wapunguzeni watu wa hao, mkiwasikiliza, mkitatua kero, toeni kwa na nimewaandikia wakuu wa wilaya baada ya kusoma yale majibu niliyoona kwa ile kablasha nitakao kuwa nazunguka nao, nataka hawa watu wote mlivyo solve haya matatizo muwajibu kwa. La nne, urasimu. Urasimu, njoo kesho. Urasimu, watu wanakuja pale, uko bize. Unajua katika vitu ambavyo ukimwona mtu anakuja, yani ujue mpaka amekuja pale, akili yake, yani mawazo yake yote, naenda kwenye eneo la serikali nikapate huduma leo, nifurahi, lakini nipate ukweli. Lakini namna unavyompokea hivi, kwa mfano mtu ana shida kabisa, anajua kabisa ana shida, alafu wewe unampokea, unaongea na simu, halo, jana ilikuwa kiboko hapo kaski, nilikuwepo mimi, nimeondoka late kama 6 hivi. Basi bwana, watoto watu hapa lunch nitakuja. Mwananchi yuko pale anakusikiliza. Hiyo tu, hiyo reception hiyo sio nzuri. Kwa hiyo anakuja pale anategemea umsikilize kwanza ulivyompokea, lakini unampiga tarehe. Ndo hao wanaolalamika hatujapata hati zetu kwa wakati, tunazungushwa. Hebu jitahidini nyinyi. Unajua sisi wote tunafanya kazi, tunamwakilisha Mheshimiwa Rais, na tukitengeneza image ya urasimu, maana yake ni serikali nzima, na sisi wanasiasa tunaelewa hukumu yake ni wapi. Kwa hiyo jitahidini sana tupunguze urasimu na tutoe huduma inayostahili kwa wananchi katika mapokezi, lakini pia ukimwahidi mtu shughulika na jambo lake mpaka mwisho.
Kulimaliza. Tuondoe hizo danadana. Hilo ni jambo la nne.
Naitwa Florida Pascal Busheni, ni afisa ardhi kutoka halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Malalamiko ambayo naye anasema mkuu wa mkoa ni malalamiko ya zamani ambayo mara nyingi katika sekta yetu ya ardhi kinachosababisha kikubwa zaidi ni ufinyu wa bajeti. Kwa mfano, kwenye masuala ya fidia, kuna wananchi ambao walitwaliwa ardhi zao ni muda, lakini mpaka sasa wanadai fidia zao, hawajawahi kulipwa fidia. Sasa kulingana na bajeti zetu, kwa kuwa ni finyu, tunashindwa kutekeleza kwa awamu moja kuwakamilishia wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunajitahidi angalau kwenda kwa awamu kwa awamu ili waweze angalau kupata hizo fidia zao, lakini unakuta malalamiko yanayokuja wanahitaji watu wote wale kwa wakati mmoja waweze kulipwa. Ni jambo ambalo haliwezi kutekelezeka kwa mara moja, lakini polepole kwa namna ambavyo tunavyoenda, naamini tutafikia mwisho ambapo watu wote ambao wanadai fidia wataweza kulipwa fidia.
Awali ya yote, kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa kikao cha leo na ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambao katika mambo matano aliyotuelekeza tuyazingatie watu wa ardhi, tukijipima mambo yale tukienda kuyatekeleza kwa ufanisi, migogoro ya ardhi itamalizika kabisa. Kwa hiyo kama idara tumeyapokea na tunajipanga kuanzia mwisho wa kikao hichi tukawekee mikakati madhubuti ya kuweza kuyafanyia kazi, na endapo kila tatizo la ardhi tunalolishughulikia tukilijibu kwa barua kwa kuzingatia sheria na kwa kuelimisha wananchi, tunaamini tutamaliza kero za wananchi. Tukiangalia kiini cha migogoro, chanzo cha migogoro ni tofauti tofauti. Kuna masuala ya haki za wananchi kukiukwa, kuna masuala ya kukiuka taratibu na sheria, lakini kuna masuala pia ya uelewa wa wananchi. Na baadhi ya migogoro pia mingi ilikuwa inasababishwa pia na uelewa wa watendaji, hasa wenyeviti wa mtaa. Kwa mfano eneo moja unakuta wamethibitisha watu wawili tofauti na ukosefu wa nyaraka. Lakini tumekuwa tukiendelea sasa kudhibiti masijara zetu na kutoa elimu kwa wananchi, na ukizingatia pia Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwamba wenyeviti wasijihusishe na usainiji wa mikataba. Kwa hiyo tunaona tunapoendelea kutoa elimu tutakwenda kuimaliza.